Mjomba wangu mzuri mzuri. Unataka nini? Ah, sema nakusikiza mjomba wako, niko hapa eh?
I need food.
Jibu sasa. Kiingereza hicho. Kiingereza hicho.
Mjomba nakuelewa. Hapo nakuelewa. Sema rudia kidogo. Ukirudia tena kidogo tu. Bwana kidogo. Ukisema tena kidogo tu. Naelewa hapo.
No. Si umeniambia unajua kumjibu wewe? Anataka nini? Nataka nijue anataka nini?
Hapo.
Hapo ndo nitafsiria anataka nini mtoto.
Hapo. Nimeanza mwenyewe.
Mbona sasa umesimama tuondoke?
Lazima tupange tunaenda kuongea nini na mwalimu.
Ujue mume wangu unachekesha sana. Kwa hiyo tumetoka nyumbani tunakuja hapa hujui nini cha kuzungumza. Kilichotuleta hapa ni kusoma. Tujue lugha, tujue Kiingereza. Alafu tena unasema hujui cha kuzungumza.
Sawa. Tunaweza kwenda.
Nyinyi ni watu wazima na mpo kwenye ndoa hivi sasa. Kitu gani kimewasukuma mpaka mnataka msome?
Ni kweli mwalimu, sisi tulipokuwa wadogo wazazi wetu hawakufanikiwa kutupeleka shule. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tunajua nini maana ya elimu na umuhimu wake pia. Kwa hiyo tukaona mimi na mke wangu tuje kusoma katika shule yako. Tunaomba mwalimu utupokee, utufundishe.
Sikiliza mume wangu. Mwambie kabisa lengo letu tunataka kujua Kiingereza. Acha kutoa maelezo mengi, mwambie kilichotuleta cha msingi ni kujua Kiingereza. Mwalimu, tunataka kujua Kiingereza.
Si ndio nilikuwa naelekea huko? Wewe umetulia kwanza. Kama hivyo alivyosema mke wangu mwalimu, sisi tunatamani sana kujua Kiingereza. Kwa hiyo tunaomba utupokee tuwe wanafunzi wako katika shule hii.
Kwanza nataka niwatoe wasiwasi. Nimewapokea darasani kwangu, karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Na Kiingereza nitawafundisha, ila Kiingereza kina hatua zake. Mnaanza kidogo kidogo chini, katikati, mpaka mnafikia ngazi hiyo ya kuongea hicho Kiingereza. Mtajua. Mtajua na wenzenu mbona wanaongea Kiingereza? Naongea nao?
Asante sana. Asante sana mwalimu. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukaenda darasani sasa.
Hapana. Leo Ijumaa darasa la watu wazima linaanzia saa 9. Kwa hiyo Jumatatu mnaweza mkaja hapa saa 9 mwanzo saa 9.
Na tutafurahi sana. Tutafurahi sana kwa kweli.
Unajua kila kitu kina tafasiri yake katika Kiingereza. Hata jina lako wewe Masailo linaandikwa kwa Kiingereza.
Yaani kumbe hili Masailo kuna Kiingereza kingine chake.
Hata mkeo huyu Mwasi.
Ah, kumbe Kiingereza kina akili. Kiingereza kina akili sana.
Kwanza huyu Mkongomani.
Ah, hapana, sio Mkongo.
Maana Mwasi wanatumia sana Wakongo.
Mimi ni Mnyaturu, si ndio mama?
Kwa hiyo mwende mkajiandae Jumatatu mje kama hivyo mlivyovaa. Sasa mnaweza mkaenda.
Asante.
Safari njema. Mnapendana sana.
Auntie! Auntie!
Ni? Kumekucha tena. Usione mtu amepumzika, nimejipumzisha sasa hivi. Nipumzishe nafsi yangu kwa sababu nimechoka kero zako. Lakini hujaridhika, umetoka kule umenifuata hapa, unasemaje? Unataka nini?
Sorry, I feel angry.
Umeanza. Umeanza na Kiingereza chako, umeanza. Kwa nini unaniongelea lugha ambayo mimi sijui? Umenipeleka shule? Nakuuliza wewe mtoto, umenipeleka shule? Kwa nini usiongee Kiswahili tukaelewana? Unaniongea lugha ambayo mimi sijui mwanzo wake wala mwisho wake. Uone kama nataka kunichezesha ubongo mimi. Watoto wengine kama wametumwa. Alafu kaangalie kwanza karibu. Unaongea na mimi unanishikia kiuno kama mtu mzima. Wewe mtoto unaonekana una kiburi eh? Hayo ndo malezi aliyokupa mama yako, si ndio? Unanishikia kiuno mtoto mdogo hapo. Ukifika umri wangu unakuwaje? Sikuelewi mimi lugha yako, sikuelewi. Ngoja nimuite mjuaji mwenzio.
I say, I feel angry. I need food and I don't understand what you're talking about.
Wewe. Yaani najua kalili nani aende stendi. Unataka nini uko stendi wewe mtoto? Unaanza ujuaji, si ndio eh? Ngoja nikuitie mjuaji mwenzio. Huyo mjomba wako ndo mpelekeshani, mimi sitaki kuongola lugha ambazo sizijui. Mwangalie vile. Mme wangu. Mme wangu.
Hey!
Njoo lisikilize lile toto lako, mimi nimechoka na kero za hii nyumba.
Mke wangu vipi? Kuna nini kinaendelea?
Vingereza vimeanza.
Kiingereza? Sawa. Hebu njoo mara moja. Vipi? Alikuwa anasemaje?
Kamekuja kamenishikia kiuno. Kanaongea vitu ambavyo hata sivielewi. Kama kawaida yake.
Sawa. Wewe umesikia nini? Sikaongea Kiingereza au?
Wewe unafikiri ataongea lugha gani zaidi ya hicho Kiingereza chake? Yaani mimi simuelewi kabisa huyo anko wako.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kawaida ya Kiingereza, sawa? Kuna kuwa na viunganishi vyake. Sasa wewe unatakiwa ulishike lile neno la mwisho lile. Lile neno la mwisho lile ndio unalikamata hilo hilo. Kwa hiyo alivyoongea neno la mwisho umesikia akasema nini? Ukiniambia tu mimi nitakuwa nimeshaelewa.
Ninachokikumbuka hapo. Standing.
Stand. Ah, okay. Si stand. Ah, nishaelewa.
Hapo sasa wewe umeelewa nini?
Sikasema stand? Si Kiingereza iko? Nimeelewa, wewe twende kamaliza naye sasa. Twende, nishaelewa. Mjomba wangu mzuri mzuri. Unataka nini? Ah, sema nakusikiza mjomba wako, niko hapa eh?
I I need food.
Jibu sasa. Kiingereza hicho. Kiingereza hicho.
Mjomba nakuelewa. Hapo nakuelewa. Sema rudia kidogo. Ukirudia tena kidogo tu. Bwana kidogo. Ukisema tena kidogo tu. Naelewa hapo.
No. Si umeniambia unajua kumjibu wewe? Anataka nini? Nataka nijue anataka nini?
Hapo.
Hapo ndo nitafsiria anataka nini mtoto.
Hapo. Nimeanza mwenyewe. Sasa anko, mimi Kiingereza sio kama sielewi. Naelewa, lakini napenda unavyokuwa unarudia rudia. Yaani hayo ni mazoezi. Hapo mjomba unafanya mazoezi. Ukirudi huko kwenu mjini watoto watakushangaa. Nilikuwa na mjomba wangu unafanya mazoezi ya Kiingereza.
What are you talking about?
Endelea baba. Nakuamini. Huu mchezo umeuanzisha wewe mwenyewe na huu mchezo hauhitaji hasira. Mjibu.
Ni mjibu
Ndio mjibu.
Tena tena mara mwisho.
Tena.
Mara moja tu.
Sasa mume wangu, unataka kuniambia utakaa hapa nje hadi muda gani? Eh? Hautoingia ndani, si ndio? Sinaongea na wewe.
Kwa hiyo nataka mimi niingie huko ndani nikutane na huyu.
Makubwa haya. Kweli hii ni kupatwa kwa nyumba. Kwa hiyo unataka kuniambia utakula hapa pa nje, utalala hapa nje. Hutaki kuingia ndani, si ndio?
Yaani mimi ndio hicho ndio ninachokiwaza. Yaani nachoka, nachanganyikiwa. Huyu mtoto kwanza huyu ukimwangalia mweusi fi kama mkaa kabisa, anaonekana makonde. Huyu sasa hii lugha kaitolea wapi? Haya masuala hii nini sijui vitu gani kavitolea wapi? Mbona anatupa wakati mgumu sisi? Ah. Mimi nachoka bwana. Anakuja. Kama anakuja nimesikia au?
Unataka uende wapi? Kwa hiyo unataka kuniacha kwenye huu msala peke yangu, si ndio? Mimi na kizungu wapi na wapi? Tuteseke wote wawili hapa.
Mwanaume kuzalilika dhambi. Bora azalilike mwanamke. Mwanamke kidogo anaficha heshima ya nyumba.
Hayo maandiko umeona wapi kwamba mwanamke peke yake ndo anatakiwa kuzalilika? Inatakiwa tuzalilike wote. Mtoto ni wa kwetu. Unamwacha nani msala?
Sawa, lakini si ajibu. Mimi ndo nimeshangaa.
Nimepata wazo mume wangu.
Wazo gani?
Huyu mtoto bwana.
Ah, usije ukanishauri niende huko. Huko kuongea naye sitaki.
Nisikilize kwanza. Mimi nilichokifikiria, kama huyu mtoto tukimpeleka kwa dada yako na akaenda naye Ulaya, basi tutakosa hela. Kwa sababu akienda naye Ulaya, hizi zawadi hatutozipata. Hata poshoposho hatutozipata. Tutazalilika. Na hali yetu mimi naijua.
Mke wangu, na huo ndio uhalisia. Ndio maana mimi sitaki mtoto aondoke.
Sasa hapa kingine nilichokifikiria, kwa nini tusiende kwa mwalimu? Awe anatutafsiria hii lugha anaongea huyu mtoto, ili turahisishie mawasiliano kati yetu na mtoto. Na hisi hapo amani itapatikana mume wangu. La si ya hivyo, tukikosa kutafsiria hii nyumba itakuwa chungu. Mimi mwenyewe mmoja hapo nitaenda kwetu. Sijaja hapa kuteseka.
Hapa umesema. Katika sehemu zote mke wangu hapo umeongea. Kwa kumbe tumfuate yule mwalimu, tuje naye, wao tuwapambanishe sasa. Huyu anasema hivi, anasema hivi, afa anatuambia sisi tu, si ndio hivyo? Mimi ndio maana nakwambia mke wangu, wewe una akili, wewe unauelewa. Mimi nafikiri maisha. Twende.
Twende.
Huko. Ah, labda huko. Huko hapana.
Kwa hiyo mkubwa mzima unaogopa Kiingereza serikali.
Kimekuja na ndege iko. Yaani shwa kimetua. Unafikiri Kiluguru iko au Kidegeleko au Kimakonde? Kiingereza. Wazungu Ndio mambo yao. Kwa hiyo huyu mtoto, hebu twende. Naenda mwenyewe mke wangu.